Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Qiyama na jana tulisimama katika aya hizi kalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Tuasita hapa leo, tutaendelea baada kwa kupitia tu juu hizi aya mbili tulizoziacha tulizozimaliza jana, aya tatu hizi tutaendelea, alafu baadaye waltafati saqu bisaq, waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Alafu tukipata nafasi tutaendelea hizi fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka faula thumma aula laka faula. Tumesema jana katika aya hizi kalla idha balaghat taraqi, hasha, sivyo hivyo, mkakawa mnapinga kwamba hakuna kiama, hakuna kufufuliwa. Utakuja kujua dakika ile ile dakika kutoka roho, unaona kila kitu, unafunuliwa pazia, utaona macho yako, fabasaruka alyawma hadid, unaona kila kitu. Subhanaka ya Rabb. Anamuonesha binadamu wakati hawezi kusema chochote wala kufikisha habari yote, hata ishara kwa yale mambo anayoona siku ile, dakika ile lahdhat khuruji ruh, wakati wa kutoka roho, kama ilivyokuja kalla idha balaghat alhulqum, katika sura Alwaqia tumeelezea jana. Wa idha kalla idha balaghat taraqi, balagha imetoka sasa hivi ishafika kwenye taraqi. Haya mafupa mawili shingoni, taraqi yani imefika hapa, arruh au nafs. Walofasiri hivi walofasiri hivi, wakasema vitu viwili kimoja, wakatoa tofauti nafsi na ruh. Almuhim inajulikana kitu gani lahdha ya ile sehemu ambayo tusijua kitu sisi. Wayasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu ruh, waambie hii ni jambo la Mola wangu mlezi. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa katika ilmu yote ila kiduchu. Watakujua bala ruh, ruh mwachilie mwenyewe Mola. Lazima wewe mjinga binadamu, ilmu yako ile uliopewa tuna Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulibakia mwenyewe. Lakini kakwambia kala idha balaghat taraqi, kila mmoja anajua imefikia nini kwenye taraqi, kitu gani kilichotoka mwilini kishafika juu, sasa bado kutoka nje ya mwili kitu gani? Hapana, isipokuwa roho. Idha balaghat taraqi wa qila man raqa, inofahamisha kwamba ni nafsi iliyokusudiwa au roho iliyokusudiwa, hivi au hivi, bila kutajwa, kwa sababu yule anayehusika nalo analijua vizuri kwamba ni roho kutoka. Wakati lahdhati alwafat, lahdhati alihtidhar, wakati wa mtu nini anapapatika na sakarati almaut, idha balaghat taraqi, pale waqila, patasemwa man raq. Na tumeelezea jana ni nani atakayeweza kuzuia kumpa uhai bado akaendelea kuishi, ni nani atakayeweza kumtibu, ni nani atakayeweza kufanya jambo huyu hali yake mbaya. Man raq, hilo moja. Wengine wakasema man raq, hata malaika hataki kuichukua roho, roho khabitha, roho kariha, jasad khabitha, mwili ule hautaki mtu wala kuitoa roho. Lakini taban wengine wasema la, wale wanatekeleza amri bila yani. Kwa hivyo alkalam almukhatab, wenye kuhutubiwa, wenye kuelezwa maneno haya sio malaika, bali wale waliomzunguka. Na nyie mko karibu naye, lakini hamwezi kuona kitu. Na leo ushafika alhulqum, kalla idha balaghat alhulqum wa idha balaghat taraqi, ni sehemu zote hapa. Alhulqum hapa kati, taraqi ya mzima, mifupa miwili ya hapa, yani mshatoka kila sehemu imefika hapa, bado kutoka njia ya koo tu.
Balaghat alhulqum, imeshafika kwenye koo sasa hivi kutoka hapo. Wakila, patasemwa man, nani atakayeweza kumsaidia huyu? Man raq, hakuna. Lakini yule jambo anayehusika yule wadhanna, yeye mwenyewe atadhani, bimaana atakuwa na yaqini, atakuwa alhaqiqatan dhanna, bimaana haqiqatan wadhanna annahu firaq wa aiqan, yakini annahu, ya kwamba hii ni firaq, kufariki dunia. Alfiraq alruh min aljasad, kutoka kufarikiana baina ruh na jasad. Ile ruhu ambayo ilikuwa under control ya kiwiliwili, siku hiyo inatoka, control imeshakwisha, imekwisha besi, Kwa hivyo haiwezi kufanya kitu, Kwa hivyo lazima roho itoke, na ikishatoka inakwenda kwa mwenyewe, ila bariha, ila khaliqiha, inapaishwa na ikiwa malaika wanaoibeba, na wale ambao wanaofishwa kwa nini, malaika tatawafahum almalaikatu tayyibina, yatasabaquna, wanashindana ilaihi, ila hadha insan, yule mtu ambaye alikuwa mwema anastahili kwenda peponi. Kila mmoja katika malaika na hamu ya kumchukua yeye, wallahu alam taban. Wadhanna anna alfiraq wa aiqan, akanakini kwamba huku ndio kufariki dunia. Kiwiliwili kinafarikiana na roho. Ilipokuwa roho iko katika kontroli ya kiwiliwili duniani, siku hiyo baada hapo tena basi, baada hapo inakuwa ni roho baadaye ndio yenye kukontrol kiwiliwili. Ikishatoka ndio ishatoka, madaraka nakabidhiwa roho. Sasa roho iko chini ya nini? Kwenye amri ya nini, ya dhidi ya kiwiliwili. Sasa taib, alafu anasema nini? Wadhanna annahu firaq, amejua hapa ndio kuondoka duniani, ndio kufariki. Na ikiwa ni hivyo kwamba najua kwamba kishafikia maisha ya duniani yameshamalizika, ni kuiacha dunia, firaq dunia, firaq ruh min aljasad, firaq yote maana moja, kwamba sasa hivi kiwiliwili hichi kilichotoa roho wakati kiko tumboni, leo roho inatolewa, ajali yake ishafika. Wa idha jaa ajaluha, ikifika, la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, haizidishwi, haicheleweshwi, haitangulizwi ila kwa wakati wake aliopangia Mwenyezi Mungu. Wakati idha balaghat alhulqum, idha balaghat altaraqi, hapo tena kinachotaka kufanywa kwa binadamu hakuna uwezo wote. Naam. Alafu ikisha waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq, akaona hakika kwamba huku ndo kuacha dunia. Lahdha hii anasema waltafat saqu bisaq, waltafat saqu bisaq. Naam, na ikiwa iltafat saqu bisaq, saq sehemu hii ya mguu muundi wa mtu muundi wa mguu kwa hivyo muundi iltafa, maana neno na mguu saq, waltafat saqu bisaq, na muundi wa mguu utapoambatanishwa au utapoambatishwa utapozongana miwili juu ya miwili, mguu wa kulia unakuja juu ya mguu wa kushoto. Iltafat saqu bisaq. Aqwal wa aqwal wa aqwal, amesema maneno mengi. Anasema si kila mara lugha, balagha ya lugha na majazi ya lugha ya Kiarabu, basi Qurani imejaa mambo kama hayo. Si kila kitu kilichotumika lile neno ikawa ndo maana yake, maana kubwa.
Walosema kuchukua maana literal meaning hiyo hiyo kwamba mguu unakuja juu ya mguu mwenziwe, waltafati saqu bisaq. Asaq tumesema moja ni muundi wa mguu, la pili ni mti ule una judhur, mizizi na saq kigogo, na juu tena branches na nini, matawi na matunda na majani, al-awraq wal-ghusn aghsan. Na sak ni kile kitu ambacho kusimamisha mti sak, na miguu ndio inamsimamisha binadamu, akawa mwanamume akawa jabari, anafanya anavyotaka, hiyo miguu itakunjana, yambatanishe, huwezi kuitoa. Naam, anasema iltafat saq bisaq in kanat siqan tataharak, binadamu alladhi, yule ambaye alikuwa na miguu yake anataharaka, anakwenda kila pahala, anakwenda huku akirudi huku, akienda mbio, akifanya kila kitu. Sasa hivi miguu imekunjana, haiwezi kwenda. Sasa hivi haraka ya kimaisha yamekwisha, iltafat saqu bisaq, imekwisha. Kwa hivyo inapokuambatishwa pamoja, hakuna imekuwa haraka ya binadamu imemalizika, basi imekwisha. Ewe insani, madha baada hadha, nini kinachofuatia baada hadha? Baada hili linalofika iltafat saq bisaq, baada yake ila rabbika yaumaidhin almasaq, ila rabbika, kwa muda wako, yaumaidhin, siku hiyo, almasaq, kupelekwa. Basi ina maana kwamba mwisho wa maisha ya kidunia waltafat saq bisaq. Lakini tutazama tabiri ya maneno haya kwa lugha nyinginezo zinazotumika katika kufahamisha maana hizi. Wewe unapelekwa kwa muda wako, ila rabbika yaumaidhin masaq, ila rabbika, anta musaqun ila rabbika, unapelekwa na malaika wenye kutoa roho yako. Anaambiwa ila rabbika yaumaidhin masaq, yule anayepinga kwamba hakuna kufufuliwa, anayekataa kufufuliwa na anakanusha dini ya Mwenyezi Mungu, akawa yuhibbu alajila wa yadharu alakhira, anapenda maisha ya dunia kama nini. Huyu mtu ndio anaambiwa haya. Hii miguu ambayo ilikuwa ikienda huku na huku, sasa hivi imeshakunjana, kwa maana hapa. Alafu tutazama maana nyingine, kusudio nini? Iltafat saq bisaq, hii maana yake nini? Hii ni dhahira, ni alama, ni Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hii ni alama yani ya sakarati almaut. Iltafat saq dhahira min dhawahiri sakarat, ya kuaga dunia. Na wanasema kwamba iltafat saq bisaq, iltafat dunya bil akhirah. Asaq ya mwanzo wa awal fi dunya, wasaq ya pili akhira. Khalas, ishachanganyika. Mtu huyu sasa hivi dunia anaiacha, akhira iko mbele yake, anaona mambo chungu zima. Khalas. Kwa hivyo mchanganyiko wa dunia na akhira, pale ndo mtu anapokaa akafikiria kweli. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhkuru hadim ladhat, salu ala nabii. Aliposema udhkuru hadim ladhat, itajeni sana, ikumbukeni kila mara iwe mbele ya macho yenu, yenye kuvunja vunja matamu yote na mauti. Na mwenye kudhukuru mauti basi ajue kwamba mtu huyu atakuwa dunia kwake, ile hali atakayoenda kuiacha dunia kuelekea huko mbele, atakuwa katika hana tabu nayo, atakuwa hana tabu nayo. Anasema Ka'b al-Ahbar alisema kwamba man arifa al-maut, yule aliyejua mauti hasa yako vipi yakoje, basi hanat alayhi masaibu dunya wa ghumumuha, masaibu dunya wa ghumumu dunya, shida zake, dhiki zake, ghumuma. Kwa hivyo masaibu ya dunia yatakuwa madogo, na kwa hivyo uko unapoelekea hayatakuwa makubwa.
Hatua wanayokwenda kuyakabili hayatakuwa makubwa. Kwa hivyo waltafati saqu bisaq, wakasema kwamba nini? Kwamba iache mbali maana neno, kwa sababu kile inapotumika neno saq si lazima iwe ndio kusudiwa miguu. Pale tunaona wakati nani Bilqis alipokwenda kwa Suleiman akaona vioo mataizi yenye kung'ara, sarhun mumarrad min qawarir, imetiwa qawarir yani kama glass inang'ara. Anaona chini yake kama kwamba ni maji, maji yako chini chini ya nini, ile tiles tu zimetiwa zenye kung'ara mfano wake yani. Basi anaona kama kwamba maji mengi. Kafanya nini Bilqis? Bilqis mbio, wakashafat an saqaiha, akainua nguo yake akakashifu nini miguu yake, muundi yake. Kwa hivyo wakashafa an saqaiha akani yeye, falamma raathu, alipoona hasibathu lujjatan, aliona kwamba kama maji mengi, ndio akapandisha nguo, miguu ikawa imedhihirika. Wakashafa an saqaiha, saqaiha miguu yake miwili, miundi yake, hiyo maana saq. Wengine pia au ni jambo jingine, lakini saq hapo. Lakini inapokuja katika aya Surat Qalam, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, na hawezi. Yauma, siku ambayo yukshafu, itakashifika, itadhihirishwa nini? Yukshafu an saq, saq ya nani? Waliosema tafsiri yake miguu ya Mola, au waliosema kwamba shida zitapodhihirishwa, haya tabu, yani halas ulimwengu umekwisha kwenye hisabu yauma yukshafu an saq, siku ya Kiyama. Kwa hivyo wataambiwa sasa hivi sujudu, unaweza kusujudu wakati huo? Wataambiwa nini? Sujuduni, hawatoweza kusujudu. Fayudauna ila sujudi wa hum salimun, walipokuwa wanaitwa wakiwa wazima hawataki kusujudu, sasa hivi utasujudu tena? Kwa hivyo taban hapa kusudio ikiwa kwamba waltafat saq bisaq, kwamba hali ya dunia imechanganyika na akhera, wakasema kwamba waltafat saq bisaq ijtamaat alayhi masaib dunya khutum wa masaibuha maa khutum al-akhirah, yani imechanganyika. Dakika ile inataka kutoka roho, akili yake timamu, lakini si timamu timamu kwamba anafahamu, anaweza kufikiri mambo yake yote yako clear mbele yake, lakini si timamu kwa ile hali atakuwa nayo. Saq dunia nini? Maradhi, roho inataka kutoka, ishafika kwenye koo, ishafika kwenye taraki, kwenye hulqum, anaona sasa hivi kwamba ninaondoka, dhanna annahu ili firaq. Sasa hebu niambie mtu, mambo yamemchanganyikia, balaa tupu anaona mbele yake, anatizama dunia, anatizama akhira. Masaibu huko, mimi nakokwenda kaburini nitakwenda kukaa vipi huko eh? Miguu imepandana ndio sio miguu imepandana, yani masaibu na dhiki iliyokuwako yamepandana kweli, yako pamoja. Sasa dunia na akhera anakaa anayafikiria kwa pamoja. Hapo tumzame hali yake iko katika hali gani? Katika lahdhati al-ihtidhar, anapotoka roho anatizama ila ma huwa atin, ile lilokuja baada hapo utakuwaje hali yangu mimi? Anatizama nitafanya nini baada kidogo tushatoka roho nitafanya nini kaburini nini nitamjibu malaika wawili atakuja kuuliza. Tumesema watu annasu niyam, jana tumetaja kwamba watu wamelala kabisa, hata habari hawana kama kuna kifo. Faidha matu intabahu, wanapokufa tena kuanzia lahdha ihtidhar katika sakarati almaut, hapo wanatanabahi, wanagundua kwamba kumbe tulikuwa tumepotea, lakini haithu la yanfa'u atanabuh, ile haisaidi kitu, anajuta yandam, lakini haithu la yanfa'u nadam, majuto hayasaidi kitu. Kwa hivyo hapo Anafikiria mambo chungu zima, nitakaa muda gani kaburini, adhabu gani kwa kaburini, vipi nitapita njia, vipi nitaposimamishwa, hali ya mizani itakuwa hali gani, kupita katika sirati, hali uko motoni, kama nitakwenda mimi kweli kweli naweza nitapata mimi fursa kweli ya kwenda hodhi nabii, utaipata wapi hodhi ya kwenda kunywa katika sasa, iko hali yako mbaya, unafikiria yote hayo utayakosa. Fayakunu fi karbin adhim, anakuwa katika shida, katika mazonge makubwa kabisa mtu huyu. Anafikiria kwanza, jambo la mwanzo kwamba hali hii kaburi itakuwa hufratin min hufari niran au raudhatin min riyadhil janna, hajui. Lakini wale wenye kupinga siku zote hakuna kufufuliwa, hakuna nini, dakika ya kuja kufa pale pale ndo ule ukweli utatoka katika moyo wake ndani kwamba kweli pengine kweli kuna pengine zitaanza chungu zima, pengine kweli uko moto unasubiri, pengine ala walikuwa ukiambiwa duniani sasa hivi ndo umeona ukweli wa mambo, ataukabili ukweli wa mambo. Naam, huwa fi ham, fi ham, atakuwa katika ham na gham, shida na tabu, kwa yale yanayomsubiri. Anafikiria watoto wake, anafikiria mali yake aliochuma akaipatia tabu, anafikiria mambo chungu zima katika sakaratul maut, maumivu haya anayapata mengi. Halafu anaona sijui huko tena nitapokumbana na watu nilikuwa nikipingana nao nikiona wajinga wao wako peponi na starehe na mimi nitakuwa motoni. Mambo mengi anafikiria itafat. Kwa hivyo hapa ukizama mtu huyu hajui yupo duniani, hajui yuko akhera, iltafat saqu bisaq, ameingiliana. Kwa hivyo ila rabbika yawmaidhin almasaq, ila rabbika yawmaidhin almasaq, ila rabbika yawmaidhin almasaq, kupelekwa kwa Mola. Hatman roho inapelekwa kwa ila bariha, kwa muumbaji wake, kwa Mwenyezi Mungu, ikichukuliwa na malaika na kupelekwa, na kama tulivyosema lahdhat infisali ruh yani aljasad, ikishatoka hakuna mpaka siku tuporejeshwa, lakini madaraka yamebadilika ya mwili kucontrol roho. Sasa hivi roho itakuwa ina control mwili na mateso yanakuja kwenye roho zaidi, atahisi maumivu yake kuliko hata kiwiliwili. Kwa hivyo iltafat saqu bisaq, maana yake kwa ufupi tunaweza kusema iltafat shiddatu amri dunya bi shiddati amri al-akhirah, tabu zile mazonge na shida na dhiki zote zile la jambo la duniani pamoja na akhira. Na hii iltafat saqu nina kwa nini? Akhir yawm min ad-dunya wa awwal yawm min al-akhirah, akhir yawm min ad-dunya ya mwisho, wa awwal yawm min al-akhirah, kupitia nini? Kupitia hayati al-barzakhia, katika barzakh, katika kaburi mpaka kufufuliwa mpaka kuendelea. Khalas, ya mwanzo imeshapita, imeshakusanyika dakika ile, saq bisaq ila rabbika yawmaidhin almasaq. Sasa hivi mambo ya dunia, taklifa uliopewa, sali, funga, nini, umekataa, umeyapinga. Sasa utafanya nini ilipofika dakika ile? Utasema nini? Ila rabbika yawmaidhin almasaq. Mtu huyu ambaye ameambiwa sali, ameambiwa atekeleze yote ambayo anataka Mwenyezi Mungu atekeleze, hajataka. Na hili neno kama tulivyosema, iltafat saq bisaq, saq maguu, miguu sio, na miguu ndio inampeleka mtu baya. Haraka inapatikana kutoka nini? Saq kule kusimama thabiti, usio kwamba umejitupa, umesimama thabiti, imetumia miguu inakupeleka sokoni. Asuq asili yake saq na yusaquna, wanapelekwa katika nini? Kaanama yusaquna ila almaut, ila jahannam, wanabururu wanakupelekwa. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara. Asuq bimaana pia kuburura, kuchukuliwa kwa miguu yake akapelekwa. Yusaquna imekuja katika Qurani, mawingu suqnahu ila baladi, tumeyasukuma tumeyapeleka mpaka baladi mayit, ikashusha mvua ikachangamka ardhi. Suqnahu Wanasuqu almujrimuna ila jahannama wirda, watapelekwa nasuku, tutaburura na kuwapeleka jahannam. Na imetumika fasuqnahu bisuq wasiqa alladhina kafaru wasiqa alladhina ittaqau ila jahannama. Alafu yuko nini katika Qaf, saiqun wa shahid. Atakuwa saiq yule mwenye kuiburura roho ile na mtu yule kumpeleka atakayeshuhudia katika mahakama wakati atapoulizwa maswala. Katika Qaf tunasoma wajaat kullu nafsi ma'aha saiqun wa shahid, nafsi kule kwa itakuja na yule mwenye kuiburura ile, mwenye kuileta kuihudhurisha mbele ya Mola na shahidi wake, akitaka kusema uongo yote. Wakasema shahidi malaika, wakasema shahidi ni shetani wake, nini, watakaa wagombane pale, la takhtasimu ladayya, hamna kuhasimiana. Naam. Kwa hivyo saiq imekuja maana chungu zima, ila rabbika yaumaidhin almasaq, na neno masaq kupelekwa, saiqun yasuq masaq, maana moja ya mwanzo miguu, na miguu maanake shida na humum na ghumum, na dhiki na masaibu yanamsubiri, na saqi ya maza kupelekwa, maana yasuq saqa masaq, maana mbili, lakini yote kusudio ni moja. Watapelekwa kwa Mola wako, ila rabbika yawmaidhin, kwa Mola wako yaumaidhin, siku hiyo almasak, utapelekwa. Mtu huyu ambaye atapelekwa Mola wake, alosema hakuna kufufuliwa, alosema kwamba mnadanganyana tu, mwili ukishaoza vipi utarudi tena? Huyu mtu huyu pale ndipo atopoulizwa kwa haya sasa umeiona haki, atasema naam. Taibu, kwa nini hujafanya yote? Ukishafikishwa kwa Mola wako na ilhali unakwenda mtupu, ulikuwa umefadhilisha maisha ya dunia kuliko akhera, umeona bora kuliko akhera. Kwa hivyo fala sadaka wala salla, na huyu mtu huyu hajasadiki, hajasadikisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, hajasadikisha bali alikadhibisha kuja kwa mitume na vitabu vya Mwenyezi Mungu na maamrisho yake, ibada yote. Fala sadaka, hajasadiki imani abadan, hajawa akisema la ilaha illa Allah wala sala, na kwa hivyo hajatekeleza kule kusadikisha kwake kulimfanya awe anasali, ikawa kuna sila baina yake na Mola wake, mawasiliano, hajasali. Na jambo kubwa katika imani na utekelezaji wa imani ni sala. Jambo kubwa, dalili ya kwamba huyu ni muslim mumin, kwamba anasali wala sadaka, na hilo baina yake na Mola. Ama baina yake na jamii aliyoumbwa nao akiishi nao, lazima pawepo na mawasiliano ya kutoa sadaka, ya kumpa kila mmoja haki yake. Kakupa Mwenyezi Mungu, wewe ipitie mikononi mwako yafikie wengine. Fala sadaqa wala salla, la sadaq ya mwanzo, wala salla la pili. Walakin kadhaba, amekanusha. Watawalla, amekengeuka, kageuka kenda zake. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, ikisha akaenda kwa ahli zake. Ahli watu wa motoni wenziwe. Yatamatta, anakwenda kwa matao, kwa maringo, kwa kibr. Yatabakhtar, wanasema neno lingine yatamatta maana yatabakhtar, kwa kichwa juu na maringo na majivuno. Thumma dhahaba, yani mambo mangapi yote ameyafanya haya, na yote ya kumpeleka motoni. La sadaq wala salla, lakini kadhab, tawalla, dhahaba bitarika gani? Bitamattu, yatamatta. Aula laka faaula, aula laka faaula, ole wako, ole wako, utakiona chako. Aula laka faaula, kwa sababu hali hiyo tena ile kutoka roho, na ile hali haya yote hujafanya wakati kabla hujatoka roho, hapo haifai kitu. Ilobakia kuambiwa pole baba, ole wako, ole wako.
Hakuna ila adhabu tu kali nakusubiri. Aula laka fa aula. Tasimama hapa inshallah, wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.